Fei Fei.
Eh,
Kwa taarifa unajua alianza Hashimu Ibwe akaa na posti vituko vyake, si unamjua tena.
ndio. Eh.
Yule kijana amekulia mtongani mambo mengi. Bwana, kwa tetesi tulizonazo Fei Toto ataichezea Azam msimu ujao. Na kama hiyo haitoshi, tushai kuzungumza hapa kwamba wamemwekea mkataba mnono sana mezani.
Yes.
Basi Mwamba atasaini mkataba kuendelea kuwepo Azam hadi mwaka 2028. Kwa bwana, zile ndoto za Simba kulia na Fei Toto ziishie leo.
Mm. Zimeisha.
Inawezekana na akisha saini mkataba mpya itakuwa bilioni 7 sasa.
Na anasema atasign punde tu mara baada ya michuano ya CHAN anakwenda kusign. Sasa nikawa nawaza nyumbani, sikiza kwanza,
Sio kwa unawaza wewe unakaa Goba, nyumba amewekewa Masaki na gari.
Nila, subiri kwanza, tulia taratibu. Unajua mimi pale mdhamini alipokuja akasema nitasajili mchezaji mnayempenda.
Jeruti.
Mimi nikasema umetaja wewe. Nikasema mimi namtaka Fei.
Ah, we.
Sasa Jeruti basi mimi nilipiga kula kabisa vizuri yani.
Hela blaza, hela udhamini ukamnunua mmoja.
Nitasajili mchezaji yoyote mzao ambaye tunamtaka.
Hela ya udhamini ukamnunua mchezaji mmoja.
Yes ndo alisema.
Du.
Blaza, wale wamba wana hela bwana. Acheni utani.
Hivi unajua
Mm.
Ile yani ujue ndo ofa ya kwanza kubwa kweli kutokea katika ardhi ya Tanzania.
ngoja Nila nikwambie sasa, Blanco mimi nilishuhudia mwenyewe kabisa. Walitumia kama dola 700,000 hivi.
Sio Blanco tu, unakumbuka Ali Ahamada kipindi anakuja Tanzania, alihitaji nyumba ya gharama kubwa sana na watoto wake wasomeshwe shule ya gharama kubwa kabisa.
Yeah.